Sasa wakili Willis Otieno ule wa pikipiki Ponki anasema ati Mohamed Amin, huyo ni DCI boss, anafaa kufungwa. Sasa unajua penye noma inatokelezea ni ati Citizen TV, big up kwanza, walitoa footage fulani enye Mbagathi Hospital inaonekana zile events zote zenye ili happen vile makarao walifika. Na hao makarao by the way hata hawakuwa na mbio, hata hawana mambo, hata hawana haraka. Ukiangalia timings kwa hiyo CCTV footage juu hapo hivyo ndio penye Willis Otieno naona mazee amekuwa na ngori. Willis anasema aje? 9:24 PM wanasema that Albert Ojwang alicall wife wake. Alafu 1:35 AM sasa ndio penye gari ya makarao inaonekana ikiingiza mwili enye ishagenya ya Albert Ojwang huko ndani ya Mbagathi. Kitu ya kwanza enye ina happen hapa ni huyu jamaa alibukiwa, Albert sasa alikuwa booked pale Central 2:35 na walimbook kama ako alive, lakini CCTV footage inaonyesha that one hour ago ndio mwili yake ilikuwa inapelekwa pale Mbagathi kama ameshagenya. Sasa hata mahali penye story iko ni unaona kutoka 9:24 PM hadi 1:35 AM kuna 4 hours 11 minutes hapo zenye Willis Otieno amekuwa anauliza hizi 4 hours 11 minutes nini ilikuwa ina happen, ndio CCTV footage kuja kusema story ya 1:35 na makarao wenyewe walikuwa shasema story ya 2:35. So nacheki hapa ile story ya ukweli itakuwa tuna go by hii ya CCTV footage now that hiyo iko na time. Unacheki kitu kingine Willis anauliza ni ama makarao akishuka kwa hiyo CCTV, kwa hiyo gari sasa CCTV footage inaonyesha that wamevaa gloves. Gloves ni za kazi gani kama wanaweza kuwa wana handle mtu mwenye ako alive? Na wase wanajua vizuri that makarao wanatumianga gloves ku handle dead bodies, vitu kama mabody fluids. Unanipata? Tuendelee. So na tena hiyo time wenye wanashuka na hizo gloves walikuwanga bado wana make phone calls. Hapo sasa ndio penye Willis anaweza taka kujua, na pia sasa sisi basically wa Kenya vitu hata Willis anauliza anatuulizia pia sisi tunataka kujua ni walikuwa wana call nani, sababu clearly wanaonekana waki make calls. Unaona, so ni story ingine noma, design ingine ngori. Na bado unajua kuna video hii yenye sasa Mohamed Amin anasema ati ako nayo yenye inaonyesha Albert Ojwang akibukiwa pale Central that alikuwa alive, na hiyo video kulingana na bookings inaonekana alibukiwa 2:35. Unacheki, so inamaanisha 1:35 already ashagenya. So DCI boss inafaa kama ako na video cha ukweli atoe, watu wacheki maze, wajue ni aje. So kama ana video hapo sasa ndio penye Willis anakuja anasema that aliabet crime, yani yeye anaokolea kucover up mtu mwenye amefanya crime. Na sasa jua Willis anasema hiyo ni dangerous sana kwa any society, kama DCI boss mwenye anafaa kukuwa mchunguzi wa criminality, yeye mwenyewe anaweza kuwa ni criminal. Wanacheki vile ni noma.